Sasa tunaongelea safari ya Mikumi jamani. Mimi naongelea habari ya Mikumi kwa sababu anyway ni ndo nilipoishia Mikumi. Yes, safari yetu ya kutoka Dar es Salaam kwenda Njombe kwa ajili ya kumpumzisha mama wa ndugu yetu hapo Bwana Walter. Safari bana, it was yani, kwa mara ya kwanza bana nilipata experience ya tofauti sana. Tulitoka ofisini hapa na gari yetu pendwa Noah ambayo ndio ilikuwa inasemekana kwamba ndio luxury. Yes, yani gari VIP, VVIP kati ya gari zote zilizokuwa kwenye msafara, sababu watu walikuwa wamekaa comfortable. Pita mahali wenyewe tukajigamba, tukanywa drinks, vitu vya kula, gari full tank.
Yeah, boy.
Gari inatuangalia tu like, okay. You think you're going somewhere? Let me show you. Yeah, tulitoka bana, tulifanikiwa kutoka vizuri, lakini mambo yalibadilika baada ya kuipita Morogoro kuingia Mikumi. Imagine niko naendesha gari, kuna kelele naisikia kwa mbali, lakini kuna mwenzangu yuko mbele like 50 meters, lakini anasikia sauti inayotoka kwenye gari yangu na wa nyuma vile vile. Kwa hiyo yeah, tulipata majanga bana katikati ya mbuga pale Mikumi.
Yeah. Hapa ni Mikumi mbugani, no imeharibika. So yeah, prediction came true.
Sasa hapo tuko kwenye mwenendo wa kuhamisha mabegi.
Hiyo inaitwa mwenendo wa kuhamisha nini?
Eh?
Mwenendo wa kuhamisha mabegi.
Kwenye mwenendo wa kuhamisha mabegi.
Yaani unajua the thing is, mimi ninachofurahi ni nini?
Yeah. Yeah.
Unajua I thought this would happen. Ndio nikasema tule magari matatu. Just as a backup. Wala. Lakini gari tulikuwa tunategemea liharibike halijaribika hizi.
Honestly, yeah.
That's the weird part. Benzi inafanya kazi vizuri. Guys, hapa ni Mikumi katikati ya mbuga, Noah imezingua. You can see hapa.
Mambo. Yeah.
Kuja kuangalia gari bana, mguu wa mbele wa kulia kama bearing ilikuwa inachomoka, kwa hiyo ikawa inapiga kelele na sugua kuanzia kwenye ule mguu mzima mpaka rota, yani ikawa inahama. So tukapause Mikumi na majanga yetu, pangaika kutengeneza gari. It was almost kama saa 6 kuelekea saa 7 katikati ya mbuga, hatujui hata tuko wapi. Tumesimama kwa hiyo tukatafuta sehemu, tukaona na malori nayo walikuwa wamepaki mahali, walikuwa wamepumzika. Kwa hiyo tukaenda tukasimama pale, heka heka ndo zikaanzia pale sababu on the process ya kwenda kufuata mafundi kuja yani mafundi wenyewe walipofika eneo la tukio wakasema jamani, haya maeneo sio mazuri sana. Kwa hiyo tukawa tumekaa kikamanda, yani huku kageukia huku, wengine juu ya gari, ili mradi tu ku make sure usalama uko sawa, sababu ile eneo tulilosimama linasemekana kwamba panakuwepogi na simba. Yeah, simba. Kwa hiyo you can imagine, na ni saa 7 usiku napambana kutengeneza gari. Kwa hiyo tulipambana tukafanikiwa. Kwa hiyo kuna maamuzi yalifanyika kwamba nusu ya sisi baadhi waendelee na safari ili kwenda kushiriki mazishi yale, si wengine wawili, sio wengi, wawili tubaki na gari pale kwa ajili ya kuendelea na mafundi kurekebisha na nini.
Yeah.
Anaweza kabanwa mtu tu chini.
Sasa hivi tunafanya kufaulisha watu. Safari lazima iendelee.
Yeah, of course.
Lakini huyu ni Bwana Musa. Kihamisha mizigo. This is the car in question.
Ili yasiminywe tu cha muhimu.
Fresh.
For The first time tumelala porini, wenzetu walifanikiwa kwenda, ila sisi tulikaa pale usiku kucha. Kweli tukaamka asubuhi, wakaja watu wa maliasili wakasema mmelala hapa hapa. Basi mna bahati sana, sababu ili eneo ni la mfalme wa mbuga ili wanakuwepoga, wanakuja wanakaa kaa kwa hiyo lucky.
Okay.
Kwa sisi wawili safari yetu ilikuwa imeishia pale.
Nzuri kichizi.
Sana. The views, especially during the sunsets.
Yeah.
Amazing.
Natamani sana Walter angekuwepo.
Oh yeah.
Yaani nimemmiss Walter jamani. Nitamsimulia.
It's comfortable. It's classy.
Suruali zake na mashati, anasema anafanya kazi benki, mara anasema usalama wa taifa, hakuna ajuae, kalubandika wa kizazi kipya, so mdhaniaye na farani kabisa na fiksi anazo.
Imran, shika mic.
Lakini kweli hapo kama 15 minutes. Nani, your dress was
2 minutes.
2 minutes.
Ona mabusu tele, Ulaya sipumui akija, hata huduma inasitisha, niweke wazi ninaona maradhi.
Yeah.
Yeah?
John.
Much later.
Ukiangalia kofia hizi zina vumbi la kufa mtu. Imran alijitolea kurudi na benzi mpaka lami. Sisi wengine tukaendelea kwenda Ngalanga. Oh, ni mbali.
Kilomita ngapi?
Kama 40 hivi. Alafu wenye wanakijiji kama kawaida yao, oa msibani ni wapi? Ni hapo mbele tu. Babeki. Kuna jamaa mmoja akatuambia dakika kama 20 hivi.
Ah.
Gari.
Si tulimuuliza sio dakika 10.
Eh.
Nilipogeuza mimi hapa.
Akastuka kwa nguvu.
Ah, hapo mwanzo kabisa hapo. Mbele huko.
Akastuka kwa nguvu dakika 10. Ha. Ni kama 20.
Tufanye kama 20.
Tufanye kama 20 hivi.
Kama. That's an understatement.
Tukaanza kuuliza watoto.
Kama.
Ah, ukiona kuna watu wengi simama.
Aha.
Watoto, msiba uko wapi? Kule. Kuna yule aliyetupa location.
Kuna yule mwingine yule aliyetupa location ndo tukasema sio hapa. Tulimuuliza msiba wapi, akafanya tukasema hiyo hiyo.
Bas.
Hiyo goodbye.
Goodbye.
Bado niko na Azania Bank. Wame show love.
Thanks Azania Bank.
Wakanipea kofia baada ya kuona komwe langu lina taradadi.
Ndugu zetu tulioacha Mikumi mpaka dakika hii bado hawajasolve tatizo lao.
Mpaka sasa?
Nafikiri sasa hivi atakashaondoka.
They've already finished.
Yeah. Si hata naongelea mimi mwisho mwongelea niko makaburini kule. Akaniambia kuna Loki anaisubiri sio imeenda kuchukuliwa Mikumi.
Sasa walikuwa wanauliza je, waje huko, they just need a confirmation. Are they coming back this side?
Wabaki pale pale wawasaidie kazi tena.
Ai, bora wanani bora wabaki wapi unajua? Wabaki hata Mikumi.
Au Morogoro.
Ah, no, Mikumi. Au kama nguvu ipo anaweza kasogea Iringa pia sio mbaya.
Tunageuza nao.
Eh, tutageuzana.
That's not a bad option. So ukipiga hesabu kutoka, it's about a 2-hour drive from Mikumi to Iringa. 2.5, 3 at most.
Yeah.
Depending on the car either way.
Esther anaomba kumuuliza wewe wabaki wapi? Waende wapi?
Wawasaidie kazi TANAPA Mikumi pale.
Wakapi tena?
Wabaki tu na TANAPA.
Tena kama Frey. Yeye ndo atakuwa kiongozi wa tena.
Ah, noma sana.
Kagodi kiko wapi? VVIP.
Goodbye.
Mnapata nyimbo kali.
Yaani chuma iliyotoboa peke yake ni stock, yani stage 1 na stage 2 zote zilibuma.
Yaani imagine mambo gani gari ambazo tulikuwa tunategemea haitotoboa
Goodbye.
Haitotoboa.
ndo tunabolo nayo mpaka sasa hivi. Makorokoro kama yote humu ndani.
Huko nyuma sasa mama. Yaani hapa
Kama chumba. Kama chumba cha kulala.
Kasto.
Lakini labda ngoja sasa tuambieni, what's your take on the Mercedes E-Class mmesafiri nayo kilomita kama 1600 hivi.
Yeah.
So far mnaionaje?
Ah, so far kwa upande wangu bana, hii gari ni nzuri. Yaani ya ndani imetulia, yani haina ekaeka, yani ndani iko ni VIP, yani kwa upande wa ndani ni VIP.
Perfect.
Lakini na pia kwa hapa siti za hizi hapa nyuma tukaa hivi hivi watu wawili.
Bas.
Kama akiongezeka mmoja basi awe ni mtoto au mwembamba.
Mtoto.
Okay.
Yeah, kwa sababu siti zake pia zimekaa, kuna namna siti zake ni ndogo sijui.
Go.
Kwa haziko hazisupport sana watu watatu, ni watu wawili.
Zimekaa kiluxury, yani kwamba no kubanana.
Lakini yes, siti hapo mbele nimeipenda, nilikuwa nikivaa mkanda afu najibana tena. What the fuck?
Unajirudisha tena mpaka nikasema iko kitu mimi mwenyewe nimestuka sana. Mbona kama unataka kuninyonga hapa hapa.
Yaani ukiubana unajiongeza tena kwamba ni kwamba una make sure kwamba kweli umejifunga au hii ni jeshi.
Unajiseti vizuri yani kwamba
Ah,
Yes.
no.
sio.
Baraka nini sijui.
Kwa hiyo gari ni iko vizuri na mziki mzuri, nimependa sana. Mimi kwenye gari sijaona namna hii sana namna hii bwana. Sijui ndo nishazoea Rungwe yetu. Rungwe kana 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 kana. Kuna redio mpaka upige kibao.
Actually, I love that touch.
Kwenye Hilux. Inazima inawaka.
Si ndio hiyo? Si ndio hiyo anasema Rungwe, yani Rungwe mpaka upige kibao. Pa!
Tukaizima tukaiwasha.
Lakini ndio imetupeleka hivi.
Huwezi amini.
Imetoboa.
Yeah, mpaka sasa nimetania mpaka pale msibani tungeona sasa tumetoboa, lakini tukasema tuko kupewa vichomo.
Tumetoboa, tumetoboa, tumetoboa. Tobo.
Sasa mnasemaje hii Benzi tuiuze au tuendelee kubaki nayo?
Tuishi nayo kidogo.
Tuishi nayo kidogo.
Akitokea mteja maana aichukue.
Ya, ila tuishi nayo bwana, isi iko poa.
Kama hawataki tutabaki nayo.
Kana yani kazuri. Ni karembo.
Nilirembo.
Ni kam cute. Lakini still bado ukiniambia nichague hii na Rungwe na nitachagua Rungwe.
Basi una mapenzi na magari makubwa.
Abi, unajua niniambiaje? Mara kakae nyuma bwana. Wewe kama unaweza kulala kwenye Hilux hiyo utajisikia kabisa very comfortable.
Kweli, lakini huwezi, maana umekaa hapo nyuma dakika moja tu kama ushalala.
Au ilikuwa ina rekodi?
See, particularly with this car, it's the interior for me. Yani, kuna vitu vidogo vidogo, the clock, it's a nice touch. The stitching on the leather, it's like most of the material except this is the only thing ambayo wameweka, it's a cheap plastic, but most of the parts or most of the things that are in the car, they look nice. It's a downgrade from the S-Class. A little bit, and they just took a step back for the price.
Yeah, wanasemaga E-Class ni
It's like the compact version of an S-Class.
nani? Yeah, it's a business sedan. Kwa yani it sits somewhere between the C class and the S class.
And the S-Class, yes.
Kwa it should offer both. Oh, unajua?
But it's a bit of both because it's not that big.
Yeah.
The S-Class kidogo ndefu zaidi compared to this.
Yeah. Lakini pia hii inakupa a little feel ya sportiness ambayo unaipata kwenye C class.
Kwenye C-Class, and you get the classy luxury from the S-Class.
Lakini pia yeah.
It's comfortable, no lie, and it's quick.
Najitahidi. Sasa just imagine hii yenyewe sio hata, it's not even the V6.
It's not exactly.
It's an inline 4, haina maajabu mimi nasemaga. Haina maajabu kwenye when it comes to performance, lakini it goes kwa sababu let me show you something, yeah. Hapo kuna hizi buttons za sport. Let me put it on sport.
It's on sport.
Yeah, haya.
The moment you did that, the rev count was on 1 and it is on 1.5. The moment you pressed it, imeanza 2 moja kwa moja.
Inaanzia mbili.
Kwa hiyo nikivuta si inavuta chap.
Tatu.
As I can't really pull because of whatever's happening on the road.
Yeah. Plus also I think there's some issues kidogo na boost. Ile pipe ya nani, ile pipe ya intercooler ile bado haijabana vizuri.
It take the intake. You feel it, yeah, kwa sababu kuna ile picking ambayo unategemea kwa itakuvuta, it's not there yet.
Yeah.
It's the views though.
I say, the views, man, the views are insane.
Japo mwaka.
So wote tunakubali kwamba jamani, Benz imetusurprise licha ya kuwa tulikuwa tunahisi inaweza isitoboe.
Ni gari ambayo tulikuwa hatuna nani kabisa kwamba hii itafika, tuna uhakika nayo. It didn't even reach halfway.
Yeah. Yani the reason tulichukua magari matatu ni kwa sababu we were hoping kwamba Benz inaweza ikazingua. Na ikizingua basi kuna gari ambayo ni ya uhakika ambayo inaweza ikatufikisha. And to our surprise, gari ya uhakika actually mpaka dakika hii ipo Mikumi.
Of
Ah man, this, lakini that's the thing about life, man. It can surprise you sometimes.
course.
It can surprise you sometimes. So guys, we're ending our vlog. Tumechoka, tunarudi Njombe, ngoja tukapumzike. Kesho tutakuwepo Njombe and yeah, we'll see what's what. Cheers.
Tomorrow is another day, also.
Oh yeah, another day, another day, another day, bro.
Tomorrow is definitely another day.
Mtoto wa marehemu, naomba unisamee. Kamera iko wapi? Mtoto wa marehemu, naomba unisamee. Safari ilikuwa ni nzuri, tumepata experience moja amazing
Ya kufika Njombe
Matata sana.
Yes, tumekutana na watu wenye upendo Njombe, barabarani.
barabarani tukiwa tunawasalimia kwenye malori,
Yes, tumewasalimia sana. Kwa hiyo experience haikuwa mbaya tu. We are looking forward.
japo ni ya huzuni.
Japo ni ya huzuni, lakini we are looking forward kwa another member. Oh.
Tomorrow. Tomorrow for sure.
Hello, hello.
Hola.
Ni aje se?
Sasa kama jana kama leo tumemaliza kilichotuleta Njombe, tunarudi Dar es Salaam, lakini tunalala Mikumi kwanza kwa sababu muda ambao tumeondoka Njombe ni mchana, kwa hiyo itabidi tuende Mikumi. Alafu pia kama mnakumbuka kuna gari tulitoka nayo Dar ikaharibikia Mikumi, kwa hiyo ikabidi tuiache Mikumi. Kwa kuna wenzetu ambao wako pale bado. Ila according to them gari wameshamaliza kuitengeneza. Umeona? Wameshamaliza kuitengeneza. So tukaonane nao, watakuwa wametumisi sana. Lakini one thing ambayo tumejifunza, Benz gari wazee. Mpaka dakika hii hakuna fault yoyote zaidi ya tire pressure, kwa sababu tulipata pancha which apparently ile pancha rimu ilikuwa imefine imepasuka. Kwa hiyo imepata kilema kidogo, lakini ilikuwa imepasuka sehemu ndogo. Kwa hiyo tumeiunga, tumeichomea fresh. Sasa hivi naona tuna cruise vizuri kabisa. No problemo. Nipo na timu yangu ya Team Benz. Tulikuwa kwenye Hilux juzi.
Tulikuwa tunakula mavumbi.
Leo hii tunatembea. Sema kuna kitu umeongea?
Sasa umesemaje?
Kuna kitu umesema au ulikuwa na ni radio kotu imecheza?
Hapana, nadhani ni radio call yenyewe imecheza.
Ah, okay, poa poa, I don't know. Yeah. So far the Benz is doing wonderful. Wonderful. However, ukiwa kwenye barabara inayotulia, ukifika speed 120 inaanza kuwa na vibration fulani hivi. Ndio kitu ambacho tumesense. So, lakini ukiwa kwenye barabara kama hivi ambayo haiko smooth, ukifika hata 120 husikii chochote. Yaani inatulia. Sasa tunajiuliza ni nini? Shida ni nini? Ni tairi au ni shaft labda? I don't know.
Lakini tukirudi Dar we'll find out. Tutajua. Sikia mziki. Hilux inatuongozea msafara Hilux bwana. Ikiwa mikononi mwa Sebastian. Captain naona amempokea vizuri Seba. Yaani amemkubali.
Amemkubali. Au unamfananisha na Joshua?
Inawezekana. Lakini wamesha match the DNA, kwa hiyo they are good.
Matching matching situation.
Yeah.
A few moments later.
Tumefika Makambako ambapo ukiangalia fuel consumption yetu hapa inatuambia tumeshatembea kilomita 60 ambao average consumption ni 7.7 km per liters per 100 what kilometers, ambayo inakuwa kama kwenye kilomita 12 hivi consumption yetu. Aka mafuta 50,000 eh? Petroli. Umeona? So tutaangalia tena from here to wapi? Mafinga consumption itakuwaje? Then from Mafinga to Iringa, Iringa to Mikumi. Tutakuwa tuna observe inaendeje endeje, lakini so far so mbaya. Let me show you. Okay guys, hapa sisi tunachotakiwa twende tufike Mikumi. Tukifika Mikumi tu meet up na marafiki zetu tulikuwa tumewacha, tulikuwa tumewabandon actually. And then yeah, day after tomorrow tunaanza kwenda wapi? Da. Ngoja Hilux ika tuongeze mafuta.
Second I thought it was just a light.
Eh?
Mwambie Total.
Mungu mimi mwenyewe kwa najua ile pale ndio Total, kumbe Total ni hapa. Yeah. Huwezi amini kwenye Benz average consumption tunaenda kilomita 12. Eh, tunatakia tumetoka Njombe.
Oh my God! Wow!
12 kilometers per liter. Wewe tuangalie sasa hivi 100, twende 100 80, 100 80. Yeah. Tumemwacha mkemia anashughulikia chemicals, anashughulikia chemicals. So sasa hivi tunataka tupate B-rolls kali za Benz, kali, shots kali za nje yani, ikiwa kwenye highway. Alafu nyuma kuna milima ya Iringa hivi.
A few moments later.
At this point,
Lile pale waga napenda kuingia mikono.
Dun, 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 dun. Dun, dun, dun. Dun, dun, dun.
Inakuja nyingine ile kule sasa.
Harry doesn't mind if he doesn't make the
Oh, when I get old, I'll be looking back.
Sawa. Hapa tupo Iringa sasa.
Wana bei.
Vitu vyao bei, eh?
Oh, vitu vyao bei. Karanga 4,000. Hizo karanga ameweka mpaka nikamuuliza tunaondoka na wewe blaza, maana blaza muuzaji ni mzuri na wewe. Tunaondoka na wewe. Tunaondoka na wewe kwenda kunirisha au ni aje?
Anyway, sasa fuel consumption yetu ukicheki range yetu pale inasema ni 7.9. Manka gawanya 7.9 gawanya kwa 100.
7.9.
Yes.
Hata kwa kwenye 13 kweli? Sio 13?
Nafikiri so Confirm.
13.
100 gawanya kwa 7.9.
Hawaamini kichwa changu. 7.9. Hey. No, 7.9.
7.9 divided by 100 ni ngapi?
Mbona imekuja 12.6?
Basi hiyo ndo consumption yetu sasa, ambayo haijatofautiana sana tangu tumetoka Njombe.
Ile Njombe ilikuwa ni 7.8.
Sasa hivi imekuja ukiangalia hapo.
Ni mimi sijui hesabu au ni aje? Kama ilikuwa ni 7.8, ilikuwa ni 12.8.
Hii sasa hivi ni ngapi?
Ah, si unaona 7.8 ni 12.8, si ndio? Sasa hizi tukisema kwa 9 ni 12.6.
Eh, ni sawa.
Sijui hesabu.
Yeah, so ngoja tuendelee tuitafute Mikumi afu tuone consumption inakuwa ni ngapi.
The next day, later.
Ah, ndo watu ambao tuliwasahau Mikumi.
Bana, tunarudi tukamalizia jambo letu weekend hii kama kawaida. The drivers. It's on.
Wewe unajisikiaje kuspend weekend Mikumi?
Nothing fancy. Sio mbaya lakini.
Eh.
Mwanangu, mnaenda kama mnaenda jeshini, hii ni vacation, unaelewa? Mnaenda kwa step, slow kwa slow.
Wewe ulikuwa unatoka saa 6 huko. Kama sio
Ah, na huyu unamjua huyu?
Mimi mwanangu siwezi nikajiandaa hapa. Kwani naenda vitani, prep hii, morning prep hii.
Haya. Ingia kwenye gari. Nyama nyingi.
Ehe, hizi hapa za kutosha.
Kijora. Aha.
Ah, sisi tunaanza safari.
Kama kawa au sio?
Subiria nyie.
My guy. Kuna mtu, are you waiting for somebody?
Mtu anasubiria wewe uje huku sisi tuende.
That's a good thought. Lakini mimi naye tukikaa pamoja it's a fucking bad idea. Hey, you know this guy anaweza
Manka. Let's go. Sawa, sasa sisi watu wa jana. Watu wa jana. Consumption yetu jana ilikuwa ni kilomita 12 per lita. So leo tunaangalia itakuwa ngapi?
Hamna. Hii marefu itakuwa ni marefu ngapi kurudi tena Njombe tukienda sasa hivi? Marefu ya tatu. Si ndio? Eh? Hii ilikuwa ya pili. Kwa hiyo ya tatu tukienda tunakuta itakuwa sio ya matatizo.
Yeah.
Either ni wote atakuwa anaoa labda.
Mpo tunaenda kupeleka mke.